Tabora pana mabehewa. Sasa mkuu wa polisi pale anaambia, "Bwana, kubwa sana ni nini? Kubwa sana hapa mimi na watoto 9. Sasa kwa hivyo narudiomba tufanye mpango wa kuuza mabehewa." Akanipa free pass. Ikabidi mimi nikawa natoka Tabora na kwenda Kigoma kuelewa na Jailo Sibirianguze. William ananiambia mimi na mashine nzima, kwa hivyo wewe njoo papa kwa Jailo Sibirianguze nimpigie kasuro. Mimi nazungumza na Jailosi na kuja Tabora na ile danger wananipa mashine ya kutoka Dar es Salaam ina matanki ya kwenda Bukene, inabidi mimi nachukua zile danger na pachika pale kama mabehewa mane. Hayo mabehewa yanakwenda yanakatwa Uvinza. Jailo sana kuja ile hela inabidi tunagawana na yule jamaa. Unaona bana,
Hizo ni mbinu ambazo ulikuwa unazitumia kwa wakati
Mbinu nilizokuwa nazitumia kwa wakati huo. Kutoka pale ikabidi sasa niwe natumia, wakanambia buna una chenji. Ikabidi mimi nitoke moja kwa moja nianze mbinu ya kufanyaje, ya kuchukua nini haya nini hii hizi tiketi hizi nini mastaki.
Master Key,
Mastaki na ichonga kuanzia Rwiche nilikuwa nachukua hela moja kwa moja mpaka Usoke, karibuni stesheni 10. Unaona, alafu ndio tunaelewana na Walioba station master
ambaye alikuwa ni station master wa hapa Nguruka.
Wapa Nguruka. Unaona, haya moja kwa moja ikabidi niende kwa station master mmoja wapi wa nini wa Shinyanga kuhusu ule mpango wa nini, ule mpango wa nini hii, mpango wa jailu wa nini wa kuuza mafuta yale ya nini kule kwa nimekuwa disi ya kwanza nani yule mwindi Yafa.
Costi Jafa kwa ajili ya kumuuzia Costi.
Yafa Kwa ajili ya kumuuzia caustic. Unaona, sasa nikawa nimekwenda kwa Jafa pale bwana kuchukua nini hii. Baada ya kuchukua ile kwa Jafa pale, baada ya kumaliza ndio ikawa namuuzia caustic kimaneno, ananipa pesa kimaneno na behewa paka hivi hajaliona mpaka leo, na ndio maana hivyo. Lakini mambo yote hayo nikaona mi hakuna mpango wote. Unaona, hiyo ni nusu ya habari nimewapa.
Sawa. Sasa kuna kitu kimoja labda wewe unaweza ukatuambia, zimekuwa ni story tu, watu wamekuwa wanazisikiliza. La huyu Kirubi amekuwa na jina kubwa sana kwa wakati huo, na story zilikuwa ni nyingi na matukio yake yalikuwa ni mengi.
Ni nyingi tu na ni makubwa.
Sasa walikuwa wanatuambia kwamba huyu mzee kuna kipindi fulani ulikuwa unaweza ukamfungia ndani mahabusu, lakini asubuhi ukaja ukamkuta yuko huko juu ya bati unaota jua.
Niko juu ya bati.
Hii story ikoje?
Hii story ni kwamba kuna dawa ambayo inayochanganywa, wanakukuta wewe unakaa juu ya bati ndani, wakikufungia ina vimvuli hivi, kivuli cha kwanza, cha pili, kile cha tatu ndio wanachanganya na dawa. Sasa wanapokuingiza ndani, wanakuja ona ile kimvuli cha tatu, wakikukuta sokoni wanakukuta huku nje hawakuoni, wanakuona, lakini wakifungua wamekuona sokoni, wanakukuta humo ndani.
Yaani kunakuwa na vivuli
Vitatu. Kimvuli hichi cha kwanza, hata ukiweka taa hapa na hapa utakuta vimvuli vitatu. Kile kimvuli cha mwisho ndio kinachukuliwa dawa. Unaona, na dawa ni vinyonga vilivyong'ang'ania mti, alafu unachanganya na vitu vingine, na dawa ya kuota unachanganya na wale ndege wenye kula mivimba, wenye kula manyama, nguruwe pamoja na fisi, manake unachanganya, ndio wanakuchanja kwa dawa ya kienyeji, ndio unakuwa unaona. Ehe, unaona hapo, ndio maana walikuwa hawaweki, wakinifunga pingu wanakuta zile pingu hazipo.
walikuwa wanakufunga pingu kabisa, hakuna.
Wanakuta zile pingu hakuna, zimeshadondoka.
Huyo ndio mzee Kirubi.
Alafu ndio mzee Kirubi, nikiegemea mti kama huu hawanioni.
Sawa,
Wakinikimbiza, nikilala chini hawanioni, wanafika wanakanyaga juu ya tuta. Unaona? Safari nyingine ikabidi mi baada ya kuacha hapo Nikatoka tena ndio nikakuta mapadri, wakanambia kuna mapadri wanapita hapo wanatoza pesa. Mimi ikabidi nipate nguo gredi ya pili kutoka padri. Kufika gredi ya pili kutoka padri, mimi abiria kutoka huku ikasimama hapa, nikaingia mpaka Buffett nikakuta mapadri. Hapa nimeshika kitabu cha Luka huku na kanzu. Walivyoniuliza pale Buffett, jina lako nani? Nikasema mimi ni Yohana. Oh, so right Yohana, habari? Nikamwambia mzuri. Wewe unakaa wapi? Nikasema Nguruka. Ah, mzuri kabisa, karibu. Wakanikaribisha mpaka mwenye treni. Kunikaribisha kule kwenye chumba chao, ikabidi nimekaa mimi nasoma Luka Mtakatifu. Nilipofika mbele kutoka Usoke, nikafungua begi lote ile sanduku la chuma. Nikateremka nikaja hapa Nguruka. Kufika hapa Nguruka, mototoli kanifuata, wakajua kuna mwingine ni Kirubi mshenzi. Wakaja nganga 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 mpaka Nguruka. Wakamkuta kaka amechukua zile pesa. Walivyomfunga pingu akayapiga mateke, hela zikaonekana. Wale mapadi wakachukua hela. Ndio maana kaka kwa aibu amefia mbali, hakuna sogelea tena.
Alisikia aibu
Alisikia nini?
na ndio ilimfanya aondoke hapa kwenda sehemu nyingine.
Aibu. Na ndio maana tuko maskini. Nikaona wizi hauna maana sasa kuendelea kufanya hivyo. Matukio mengi. Haya, siku moja wakanikamata vugu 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 78 hiyo na kibombobombo. Wanasema watu walioshindikana, wakatuchukua moja kwa moja mpaka Ukonga. Kufika Ukonga kule wakafika wakatuweka ndani.
Uliposema kigombogombo sijakuelewa. Ulikuwa na maana Helikopta?
Helikopta. Ndio kibombobombo.
Kwa hiyo ilikuja kukufuata wewe hapa
Kunifaa Ukonga.
Ukonga. Okay.
Wakatuchukua kupeleka Mafia. Kule kupeleka Mafia walioshindikana wakahesabu watu watano kule. Tuko watu watano. Wakalala wakashinda. Siku ya pili nikapanda nao, lakini hawakuniona. Mpaka nikaja nikateremka Ukonga. Unaona? Nikateremka Ukonga. Nikaona nakuja mpaka nikafika hapa. Unaona? Kwa dawa.
Kwa maana yake uliwatoroka
Watu kwa dawa.
kwa dawa
Kwa dawa. Na paka wenzangu walikaa kule wamemaliza miaka 10 wakarudi huku wanakufa
gerezani baada ya kutoka kule.
gerezani.
Sawa.
Mpaka nikaona wizi hauna maana. Hiyo tumeishia wapi?
Hapa kwenye story ya huo wizi waliokuja wakafuateni kuwapeleka na nini?
Mafia.
Mafia na kibombobombo. Sasa.
Unaona, ndio tumeishia. Bado ni historia nyingi.
Ndio.
Unaona hiyo historia.
Yaani tukio kubwa lingine ambalo unalikumbuka labda ambalo uliwahi kulifanya likafanya kushangaza ulimwengu. Yaani tukio lingine ambalo uliwahi kulifanya watu wote wakawa wanajiuliza wanasema aliwezaje kulifanya?
Ye, mbona ni mengi, sema ni muda tu, na njaa inaniuma, ni muda tu.
Eh? Eh. Eh.
Ni muda tu.